Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Kama kawaida, Mwananchi ndio gazeti tulionalo mezani, wenyewe wanatuambia mvutano vyama 19 dhidi ya TUCTA. Habari iko ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Kabendera aidai fidia Vodacom shilingi bilioni 2.5. Habari ziko ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Kassim Majaliwa apigia chapuo ufugaji wa kisasa wenye tija. Habari uko ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Mwananchi. Sauti ya Mara ndio gazeti na kwenda kulikamata hapa tarehe 29 mwezi ni wa 4 mwaka 2024. Wenye kurasa za mbele wanatuambia bodi ya maji yatoa tahadhari ya mafuriko bonde la Ziwa Victoria. Habari iko ukurasa wa 2. Rais Samia Suluhu Hassan apiga jeki ujenzi wa jengo la kanisa Katoliki Arusha kwa milioni 100. Habari iko ukurasa wa 5 katika gazeti la Sauti ya Mara. Kijiji cha jivunia maendeleo kutoka Barrick North Mara. Habari iko ukurasa wa 2 katika gazeti hilo la Sauti ya Mara. Paul Makonda anza na watumishi wizi wa fedha TASAF. Ni huyo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda ameanza watuhumiwa wa wizi wa fedha za TASAF. Profesa Muhongo achangia saruji 200 ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Katalio. Habari uko kurasa wa 4. Ubovu wa barabara watesa wanakijiji wilayani Loya. Habari uko kurasa wa 2 katika gazeti hilo la Sauti ya Watu lenyewe. Katika michezo na burudani wanatuambia beki wa Man City anukia Bayern Munich. Habari uko kurasa wa 22. Uelekeo wenye kurasa za mbele tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2024 wenye kurasa mbele wanasema uwekezaji mkubwa wa Samia sekta ya afya, taasisi upasuaji ubongo na mishipa ya fahamu yaanzishwa. Moi sasa kubaki na upasuaji mifupa pekee. Na habari picha ikituonyesha waziri mwenye zamana huyo ya afya Ummy Mwalimu. NCAA yawania tuzo ya kivutio bora utalii Afrika. Habari kwa kurasa wa 4. Watu 564 mifugo 1540 wahama Ngorongoro. Habari kwa kurasa wa 6 katika gazeti hilo. Katika michezo na burudani wenye uelekeo wanatuambia kocha Mamelodi Sundowns abeba lawama. Ni kocha mkuu wa Mamelodi Sundowns, timu kutoka katika nchi ya Afrika ya Kusini, amebebeshwa lawama baada ya kuondolewa katika nusu fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika baada ya kupigwa jumla ya goli 2-0. Simba Sports Club ni ubingwa wa kupunguza pressure, na habari picha ikituonyesha hapo msemaji la CAF Ahmed Ally adai ni kombe kubwa zaidi Tanzania. Azam FC yawapongeza yatamba kulipa kisasi katika ligi ya NBC. Benchikha mkani, kocha mkuu wa Simba Sports Club huyo Abdullah Benchika. Tetesi zinazosema tayari amekwisha bwaga manyanga katika klabu hiyo ya Simba Sports Club na anaelekea huko nchini kwa Algeria. Majira yenye kurasa za mbele wanatuambia TBS ilivyoelekeza dhamira ya Rais Samia uwekezaji biashara. Habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo. Daktari Mpango atoa maelekezo mazito. Habari kwa ukurasa wa 2 ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyo Philip Mpango. ACT kuadhimisha miaka 10 ya kuzaliwa kwake. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Majira. Kinana, uchaguzi ujao utakuwa na ushindani. Ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara Abraham Kinana anasema uchaguzi ujao utakuwa na ushindani. Habari kwa ukurasa wa 4. Ripoti ya CAG za anika taasisi za serikali. Habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Majira. Naibu waziri apongeza utekelezaji wa miradi. Habari kwa ukurasa wa 4.
Makala Samia Suluhu Hassan ameendelea kutekeleza miradi ya JPM. Habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, NBC Premier League, Dar es Salaam Yanga Afrika wazindua kadi za kitaifa za wanachama Yanga Sports Club, tutawaheshimu Simba Kariakoo Derby. Habari kwa ukurasa wa 22. Mo Dewji afanya kikao kizito na viongozi wa Simba Sports Club. Habari kwa ukurasa wa 20. Sport, michezo na burudani wenyewe wanatuambia Arsenal ya komaa kileleni EPL. Ni klabu ya Arsenal the Gunners kutoka katika nchi ya Uingereza inakomaa kabisa katika ushiriki kileleni katika msimamo mzima wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Si mchezo, Gamondi ubingwa ni mgumu. Ni kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika huyo Gamondi akisema ubingwa ni mgumu. Sababu Benchika kutaka kuondoka za tajwa na Simba Sports Club, na habari picha kituonyesha hapo kocha mkuu wa Simba Sports Club Mekali akiwepo hapo ni Mikael Gamondi kushoto kwa Dar es Salaam Yanga Afrika na Benchika ni kulia kwa Simba Sports Club. Tanzania Leo wenyewe wanatuambia Ngorongoro kuwania tuzo ya kivutio bora duniani. Habari kwa wa pili, TMM yatahadharisha upepo mkali siku 4 zijazo. Habari ziko ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Tanzania Leo. Samia Suluhu Hassan kuendelea kuipaisha utalii. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Daktari Samia Suluhu Hassan unaambiwa anaendelea kuupaisha utalii wa Tanzania, kunolewa Urusi kukabili uhalifu mtandaoni. Daktari Biteko asisitiza usalama kazini. Bali kwa ukurasa wa 3 huyo ni makamu waziri mkuu wa Tanzania huyo Doto Biteko. Wamachinga wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan kutoa matumaini kwa wafanyakazi. Habari yake iko ukurasa ni wa pili. Kampeni ya Umebima NMB inavyolenga kuchochea jamii kutambua umuhimu wa bima ya afya. Habari iko ukurasa wa 3. Bashungwa, mkakati wa serikali ni kurejesha mawasiliano ya barabara. Habari iko ukurasa ni wa 4. Wamachinga wenyewe katika spoti wenyewe wanatuambia Gamondi, kila timu inajipanga dakika za mwisho. Ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Yanga Africa Miguel Gamondi anasema sasa ubingwa ni mgumu baada ya kuona kizuizi anachokipata katika game zake za mwishoni kuelekea katika kilele cha ligi kuu ya NBC msimu huu. Gamondi akiwa amekusha draw na Coastal Union. Rais Daktari Mwinyi aikabidhi Simba Sports Club kombe la Muungano. Ni katika mchezo wa fainali uliochezwa huko Zanzibar, Simba Sports Club versus Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi na Simba kuweza kushinda kwa bao 1-0. Pamba ya Mwanza yaungana na Kengodi kupanda ligi kuu. Ni klabu ya Pamba ya Mwanza baada ya kupita miaka 23 imeweza kufanikiwa kupanda katika ligi kuu ya soka nchini Tanzania NBC Premier League. Katika michezo na burudani, ndoa ya Simba na Benchika yavunjika, Mgunda Matola wachukua mikoba. Habari iko ukurasa wa 22. Rais wa Somalia amlilia mzee Ali Hassan Mwinyi. Habari iko ukurasa wa 2. Daktari Biteko asisitiza usalama mahali pakazi, aipongeza OSHA kwa kuboresha utendaji, ahimiza hifadhi ya mazingira kukabili mabadiliko ya tabia nchi. The Citizen kurasa za mbele wanatuambia Treasures County the losers as Lane Village Lords Market. The news is on page 2. The government unveil new tourism licensing strike. The news is on page 2. The night Namibian president paid visit to Ambassador Ami Mpungwezi Om. The news is on page 2. Mwanaspoti Benchika akarusha taulo mapema Simba Sports Club. Ni kocha mkuu wa Simba Sports Club huko Abdali Benchika ikisemekana anaondoka katika klabu hiyo Master Dar es Salaam Yanga Afrika kama Ulaya. Habari iko ukurasa wa 22. Ten Hag yamemkutani kocha mkuu wa Manchester United baada ya kudraw Jumamosi hii katika ligi kuu nchini Uingereza. Mambo yanakuwa magumu pale katika klabu ya Manchester United. Zanzibar Leo kurasa za mbele wenyewe wanatuambia rais wa Somalia avutiwa huduma za kibingwa JKCI. Daktari Mwinyi akutana na rais wa Somalia. Habari kwa ukurasa wa pili. Watu milioni 4 kufariki dunia kwa nishati chafu Afrika. Daktari Jafo.
Katika michezo na burudani, Benchi kaondoka Simba Club. Simba Sports Club, huyo ni kocha mkuu wa Simba Sports Club Habel Benchika, unaambiwa kaisha kimbia, katupa taulo mapema katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Malindi kulipa kisasi kwa Mlandege leo Zanzibar ya ng'ala riadha EAAR. Hayo ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 29 mwezi ni wa 4 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.